Ni mali yako Baba, ni mali yako, ni mali yako Baba, ni mali yako. Aya, sema we,
Ni mali yako Baba, ni mali yako, ni mali yako Baba, ni mali yako.
ale ni mali yako, mali yako Baba, Oh, kachukua udongo Baba, kafinyanga finyanga, kakuumba na kitambi faza, ni mali yako hilo.
Baba, ni mali yako Baba, ni mali yako, ni mali yako Baba, ni mali yako,
Unahangaika na jimu faza, futia futia simu hicho kitu Bwana amekupa. Aya, kachukua udongo Baba, kafinyanga finyanga, kakuumba na komwe dada, ni mali yako hilo.
ni mali yako dada, ni mali yako, ni mali yako dada, ni mali yako,
Paka mafuta ya nazi hilo komwe ling'ae, watu wajiangalie. Mungu amekuumba wewe. Ayaya, kachukua udongo Baba, kafinyanga finyanga, dada umeumbwa na huo utege, ni mali yako hiyo.
ni mali yako dada, ni mali yako, ni mali yako dada, ni mali yako, ni mali yako dada,
Kama mbanio hivi tembea, yani unajilaumu tu, Mungu, kwa nini umeniumba na huo mtege? Sasa huu mtege unakupa stress za nini? Mungu amekuumba, eh?
Na ni mali yako.
Hiyo mibanio hiyo walijua, waliangalia wapi? Kwa sababu kama ndege unavyoiona ndege, watu waliangalia ndege ambao Mungu aliwaumba wakatengeneza ndege.
si ndio?
Kwa hiyo kila kitu ambacho ulicho nacho hakikisha kwamba unamtukuza Mungu. Baba asante kwa utege, Baba asante kwa kuniumba fulati, Baba asante kwa mashavu. Mshukuru Mungu kwa kila jambo.
Na kwa pua kubwa.
Na kwa pua kubwa kama muhuri wa kifalme pia mwambie Mungu asante. Kuna watu wana masikio ni kiasi kwamba upepo ukija unasikia, yani unaweza ukasikia fyu, kuna nini? Kumbe sikio lake tu limesimama limenyooka mwanetu.
Ni kama swala.